Hello guys, leo ni siku nyingine, siku ambayo nakwenda kukuonyesha game zingine ambazo jana haikuwa siku nzuri kwa sababu tulikuwa tumefeli game moja katika game tano ambazo nilikuwa nimezitoa. Almeria peke yake ndio ametoa draw, alikuwa na Cadiz. Okay, Almeria alikuwa nyumbani. Inawezekana kuna kauzembe tu fulani kalifanyika, lakini hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Yani katika gambling kuna siku ambayo inatokea mtu mmoja tu anakukosesha furaha yako, lakini okay, this is a gambling. Kwa hiyo muda wote tunatakiwa tuwe makini na hii michezo tunayofanya. That's why I told you take responsibility, kwa sababu kuna wakati unapitia wakati mgumu kama hivi, lakini okay, anyway kwamba hiyo haiwezi kuturudisha nyuma, maanake tutaendelea kupambana, tutaendelea kupambana. Kama leo guys, unavyoona hapa, mimi leo nina odd hizi, nina odd 7 leo kama hizi unazoziona hapa, la game pia ninazo 5. Kwa hiyo hiyo yote inaweza ikatupa furaha leo hii, lakini hizi odd 7 ni odd ambazo endapo tu ukiwa nazo makini, basi zinaweza zikakufanya uka increase kipato chako kwa siku ya leo. Leo ni siku ya tatu katika wiki, kwa hiyo tutaendelea kupambana kwa mtiririko wa hizi siku na imani Mungu atasaidia sana. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa ya KAREGESA, basi nakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Acha nikuonyeshe hizi game. Acha nikuonyeshe hizi game. Game ya kwanza kama unavyoona hapo, nimempa huyu Ahmed ashinde. Kwani nimempa Ahmed ashinde? Kwa sababu Ahmed yupo nyumbani, alafu Ahmed anao washambuliaji wazuri. Ahmed ametoa draw moja katika game ambazo amecheza, katika game 5 za nyuma ametoa draw moja na amefungwa goli moja kama sikosei. Inawezekana sikupitia nani kwa sababu nilipitia tu kwa haraka, lakini inawezekana ni game 3 amezitoa draw kama sikosei. Ni game 3 amezitoa draw. Sorry, nimefananisha na timu kwa sababu kuna timu nyingine nilikuwa nafanya uchambuzi niliona iko hivyo. Kwa hiyo hii ametoa kama game zilizopita hivi draw kama 3. Kwa hiyo game hii kwake ina umuhimu wa kuweza kushinda. Hii game ina umuhimu wa kushinda kupata point 3 akiwa nyumbani. Kwa hiyo moja kwa moja hii mimi nimempa ashinde. Odi yake ni 1 ya 87. Guys, 1 ya 88, 1 ya 87. Sometimes inakuwa ni nzuri, sometimes sio nzuri. Kwa hiyo inategemea na siku husika ambayo wewe umefanya hiyo analysis yako na hiyo game kupewa hiyo odds. Sawa, kwa sababu kuna sio nisemeje, kuna siri kubwa sana kuhusiana kwenye hizi odds. Okay, acha tuendelee. Game ya pili ni hiyo hapo ambayo ni Benfica yupo nyumbani anacheza nao Estoril Praia. Hawa nimeweka goli 3. Nimeweka goli 3 kwa sababu Benfica ni mzuri sana, ni mzuri sana katika ushambuliaji, hasa akiwa nyumbani kwake ni mzuri sana. Kwa hiyo huyu Play yeye hana uwezo wa kumzuia Benfica kwenye kushinda. Hiyo hana uwezo wa kumzuia. Kwa hiyo mengine yanayotokea inakuwa tu ni football, lakini uwezo kwa reality ya performance ya hizi timu mbili, huyu hawezi kumzuia, na pia yupo ugenini, ni moja kwa moja hiyo game anakwenda kupoteza. Lakini sasa anapoteza kwa goli ngapi? Mimi naweza nikakuhakikishia hii game inaweza ikatoa goli zaidi ya 7 au zaidi ya 6. Hii game zinaweza ikafika goli zaidi ya 6. Kwa hiyo mimi nimeweka goli 3 kwa maana ya kwamba Nipate possibility kubwa ya kuweza kupata matokeo hii game. Sawa, eh? Possibility kubwa ya kuweza kupata matokeo. Game inayofuata ambayo ni ya tatu ni hawa Trapani. Trapani na Foggia. Trapani ni wazuri kuliko Foggia, hiyo inajulikana, lakini Foggia nao sometime huwa wanakuwa wasumbufu. Sometime wanakuwa wasumbufu, lakini kwa aina hii ya game maana yake Trapani ana uwezo mkubwa wa kuweza kupata matokeo. Ana uwezo mkubwa wa kuweza kupata matokeo. Trapani ana uwezo mkubwa wa kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nimempa Trapani ashinde. Sawa, eh? Game inayofuata ni ya huyu hapa Estrela Amadora pamoja na Rio Ave. Guys, kwa wale ambao ngoja, kuna kitu kimoja nimekipata hapa, nimefikiri kuna wale ambao wanahitaji content za Kiingereza, yani wanahitaji nifundishe kwa Kiingereza. Naomba niwaambie kitu kimoja. Channel hii sio ya mtu mmoja, channel hii ni ya watu wengi. Wote ambao wanahitaji msaada kupitia kwangu, basi wanapita kupitia, wanajifunza kupitia channel hii. Kwa hiyo wengi wao hawajui Kiingereza, yani wengi wao hawajui Kiingereza kwenye channel hii. Kwa hiyo wachache ambao wanajua Kiingereza, na channel hii inaenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuna wakati nitatuma content ya Kiingereza, kuna wakati nitatuma content ya Kiswahili ili kila mmoja aweze kupata walau kwa asilimia kadhaa, sawa? Walau kwa asilimia kadhaa aweze kupata. Kwa hiyo pindi utakapoona content ya Kiingereza, wewe elewa tu kwamba ipo namna ambayo unatakiwa kujitahidi tu kujifunza hivyo hivyo, na wewe ambaye umeona content ya Kiswahili unatakiwa ujifunze tu hivyo hivyo. Okay, I will drop here two videos, English language and Swahili language, but sometimes I drop Swahili language because many of these fans, they are not knowing English, so that's why I posted, always I post Swahili language. So I need you to understand that I will drop Swahili video and English video. So whenever you see the Swahili video, you need to learn properly, and you see the English video, you need to learn properly. Okay, so just relax. This everything will be okay. Hapa niliishia kwenye hawa Rio Ave, nimewapa double chance, yani huyu wa nyumbani nimempa double chance. Rio Ave, yes, ni kitimu fulani ambacho kilipewa ukubwa wake. Kuna kipindi kilisumbua sana, lakini kwa sasa hivi kidogo kimeporomoka. Kwa miaka hii mitatu kimeporomoka, miaka mitatu hivi kimeporomoka. Sasa kwa hawa Estrela nina uhakika kwa sababu wako nyumbani, wana uwezo wa kuzuia, wana uwezo wa kushikilia bomba hii game wasifungwe. Kwa hiyo ndio maana nimempa home au draw. Okay? Na game ya mwisho hapa ambayo ni hii, tunaona hawa Istanbul Basaksehir pamoja na Kasimpasa. Pia hawa Basaksehir ni wazuri sana pindi wakiwa nyumbani, wana uwezo wa kupush mashambulizi, wana uwezo wa kuattack kwa kasi mno na wakapata ushindi. Pia hata maforward wao wanajua kuchungulia goal. Mara nyingi huwa wanatumia sana watu wa pembeni. Kwa hiyo unajua kabisa formation yoyote ya kocha ukiona inatumia watu wa pembeni, manake anategemea mawinga. Hiyo formation ni nzuri sana kwa ajili ya ushindi, manake wana uwezo wa kupata matokeo muda wowote ule. Muda wowote anaweza kupata matokeo. Kwa maana yake Kasimpasa leo ana kazi ngumu ya kumzuia huyu bwana asimfunge, kumzuia huyu Istanbul asimfunge. Ana kazi kubwa mno. Kwa hiyo ndio maana nimeweka home or draw, maanake hii game inaweza ikaisha draw au akashinda wa nyumbani. Lakini sisemei kwamba matokeo mengine yanaweza yakatokea. Matokeo mengine yanaweza yakatokea kwa sababu ya mpira. Unajua mpira ni utabiri. Kwa hiyo utabiri unaweza ukaenda vile ambavyo unavyotabiri wewe au ukaenda tofauti na vile ulivyotabiri wewe. Yeah, vyote inaweza ikatokea. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, Naomba usubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification pindi nikipost video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Booking code ni hiyo hapo 972 1 F9 F9. Hii ndio booking code ya hii.